Leo tumekutana na contractor ambaye anafanya barabara yetu ya Misikhu kwenda Naitiri, Lugulu kwenda Makuselwa, na tumekubaliana ya kwamba sasa vile ambavyo amekubali kurudi kwa site, it's not going to be business as usual. Hii barabara hii vile ambavyo amekubali kurudi, lazima cha kwanza a maintain hii barabara ikuwe motorable, iweze kupitika, wananchi wa Webuye East waweze kutumia hii barabara. Cha pili pia tumesema ya kwamba hii kazi yote anaianza next week vile ambavyo amekubali. Cha tatu pia tumesema ya kwamba hatuwezi enda kwa kura ijayo kama hii barabara haijamalizika. Rais William Ruto aliahidi watu wa Webuye East kumpatia kura, na ukimpatia kura alisema ya kwamba atatengeneza hii barabara, ataweka lami. Mheshimiwa Rais, you must keep your promise, you must fulfill the promise that you made to the people of Webuye East. Cha nne pia tukiwa hapa tunataka tuombe ya kwamba sababu saa hii tuko kwa budget process. Budget saa hii iko bungeni. Nataka tuombe serikali yetu, waziri wetu wa barabara, jinsi ambavyo mnaweka pesa kwa barabara zingine kule Nyanza, hata ambao hawakutupigia sisi kura, tunataka tuone ya kwamba ile ambayo uliahidi watu wa Bungoma and especially watu wa Webuye East ya kwamba unaenda kuweka enough money on these roads. Tunataka kwa hii budget tukuwe na enough money ya kuendelesha hii barabara ya Misikhu kwenda Naitiri. Na hii budget ikipita kama hiyo pesa haiko, sisi tunataka kusema kama watu wa Webuye East, we will rethink on how tunaenda kufanya kazi na serikali, sababu pia sisi tunalipa ushuru, sisi ni Wakenya na pia sisi tuko na haki ya kupata maendeleo like any other person katika nchi ya Kenya. Cha tano pia tunataka tuombe serikali ya kaunti. Shida kubwa ambayo tuko nayo na mabarabara hapa Webuye East ni shida ambayo inatokana na zile tractors za West Kenya ambazo zinabeba miwa hapa Webuye East. Lakini West Kenya pia inalipa cess kwa serikali ya kaunti. For the last 2 years West Kenya imekuwa ikilipa cess kwa serikali ya kaunti, lakini nobody anaambia watu wa Webuye East hiyo cess inafanya kazi gani, sababu hiyo cess inafaa irudi i-maintain barabara zetu. Lakini West Kenya ilitoa mafuta, ikatoa murram, lakini hii serikali ambayo inatuambia is a legacy regime, mpaka saa hii kutoa machine wameshinda kutoa machine. And that is the biggest problem ambayo tuko nayo as a constituency as far as maintenance of the roads are concerned. That's why tukiwa hapa pia tunaambia serikali, rafiki yangu Gavana Lusaka, wewe uliahidi ya kwamba you are a legacy regime, lakini saa hii 3 years down the line hii legacy yako iko sijui legacy ya wapi. Naiona tu kule Bungoma, lakini hapa as Webuye East we are yet to see your legacy. And that's why tunakuomba pia, can you streamline hiyo ministry ya barabara ili sasa ambayo watu wetu wanalipa kwa West Kenya na West Kenya nakuletea wewe ikuje i-maintain barabara hapa Webuye East.